Asante sana. Tunaendelea na mafundisho yetu ambayo naongea juu ya tunda kenda za Roho Mtakatifu. Na siku ya tatu tulizungumza mengi sana kama vile kiingilio juu ya tunda kenda za Roho Mtakatifu. Na pamoja na ile tuliona kabla tuingie mu matunda kenda, twende kwanza mu matunda ya shetani kusudi ujue unatoka wapi na unaenda wapi. Hatutaingia pale pale mwa zile tunda kenda. Tuko kwanza kuzungumza juu ya matendo ya mwili ama tabia za shetani. Ameweka kanisani, ameweka mu majamaa, ameweka mu watu. Sasa kusudi wendo kaingie mutunda kenda za Roho Mtakatifu, utakuwa umekimbiza kwanza hizi tabia za shetani ama matunda yake. Na jana tulishia tabia gani kwa wale walikuwa ulozi? Haleluya. Tuliishia kuneno uchawi. Shetani ameweka mu watu uchawi. Nilikwambia siku ya tatu shetani hapendi alungulie mwenyewe Jehanamu. Hataki apate kulungulia mumoto ya milele peke yake. Na ndio kwa maana amepiganisha sana zaidi kwa kanisa, hapana mdunia, hapana nje. Nilikwambia hawezi gusa watu wako nje na kanisa. Jua anajua ni watu wake, muda yeyote konao, na walisha sinye agano kama watalungula pamoja naye. Sasa atafuata wale wako kanisani kusudi angalie kama tawatenga na Mungu, kusudi lake achomwe pamoja nao. Na ni shida mtu akwe kanisani na ni mpagani. Mtu akwe kanisani hamuogope Mungu ambaye amemuumba. Mtu akwe kanisani iko yule yule, hajawahi kubadilika. Tabia alikuwa nazo kabla hajaokoka zingali tu ndani mwake. Ni kufanya uamuzi ama uende mudunia ama uende kwa Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya. Na jana tuliona tendo juu ya uchawi. Nilikwambia kama kuna namna tatu ama nyingi za ulozi. Kuna uchawi iko chini, ulozi na pandilia uchawi. Baada ya ulozi ni mfumo. Kwambia mfumo iko yulu ya mlozi, tena iko yulu ya mchawi. Nilikuonesha mchawi ni yule amechawika na bubitu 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 budogo budogo, bukalamu, buwembe, sijue bunini. Ule kwa munjia ya uchawi. Na kama mtu hajatoa sadaka kafara kusudi afikirie kiango ya ulozi ni vigumu, sababu inabidi amwange damu bamupandishe naye cheo yake. Na wakati alishamwanga damu atakuwa amepanda mungazi kama vile mlozi. Na jana nilikwambia wale walozi wanaloga hata hawana vitu, anaweza kukuloga na iko karibu yako. Haleluya. Na ni wale wamesumbua makanisa, ni wale wamesumbua watu wa Mungu, ni wale wamesumbua majamaa. Na huwezi kumtambua, anaweza kuwa mwanaume kama vile mwanamke, sababu wengi wanawazia tu kama mwanamke tu ndio wanaloga. Hata wanaume wengi ni watesi wa kanisa. Iko mtu iko ulimwengu wa giza na utajua, na labda aliingia mwa ile ulimwengu wa giza kutafuta tu baraka. Anaingia ulimwengu wa giza kuteka akili za wengine asitumikishe. Anaingia ulimwengu wa giza kusudi awe mtawala. Yeye utakuta na kibali mwaya ajabu mkinwa Kenya nasemaka baikatalaki. Haleluya. Yeye ni mtawala. Na jana tuliona hata masilaha wanatumikisha.
Na watu wa ulimwengu wa giza wanajamu makanisa. Nilikuambia jana, fanya angalisho sana. Na ndio kwa maana upashwe aminia kila mtu umemkuta ndani ya kanisa. Hapana kujiunga kwa urafiki urafiki. Haujue mtu alikomaje, haujue jamaa yake iko na hali gani, haujue alitoka wapi, haujue. Haiko juu na mkutana mu Yesu ni jibu na anaokoka. Haleluya. Hamna. Nilikuambia kuna wengine wako naingia hata madhabahuni, ana mshwara yake. Na anaweza kokota akili za watu. Kifanya tu hivi na mnaanguka nyi wote. Sasa utajua kama iko nguvu za Mungu, kama huna utambuzi. Haleluya. Wengine wana mabage za upako. Iko na kabage kake kama kiko hapo kiosi juu. Akikuelekezea hayo unapotea akili, vya nyonge sema hautabisema tena. Bwana tusaidie. Hautabisema tena, anavuruga akili yako. Yeye ndio anaanza kukumanipulate. Anapenda tu awe mtawala. Lakini nilikwambia utawala wote natoka kwa Mungu. Usitake utawale natokana na nguvu za giza, hamna. Haleluya. Sababu kila ambaye kikutokana na Mungu sharti kifike mwisho. Lakini kia Mungu kitaendelea kuendelea. Kitaendelea tu kupanda juu, kupanda juu, kupanda juu. Juu anayefanya kazi ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Ni Mungu. Bwana tusaidie sana. Wengine wana mafuta ya upako. Mafuta ya upako. Wana maji za upako. Na watu wa ulimwengu wa giza wanashuhudia hata zile maji zao za upako ni maji za maiti ndio wanatumikisha. Njoo utakuta kuchumba maombi, unaenda wapi? Eti tutakunawisha maji ya upako. Kama uko mama unamuuliza, uko mume wangu kusudu ninawishe? Uko mzazi wangu kusudu ninawishe? Uliza vile. Atakupaka mafuta upako.
Biblia neno la Mungu linasema kuabudu sanamu,
Tulimaliza ile
ulozi, uadui.
ulozi, uadui ama chuki. Chuki kukaa ndani ya mtu, tunda la shetani. Tabia ya shetani, anamwanga roho ya chuki ndani ya watu kwa kanisa. Awe mtu anayefanya kazi ya Mungu, awe Mkristo kanisani, shetani anampepeta, anamtia tabia ya kuchukiana. Chuki na kaa ndani mwake, roho yake anaingiza mahali ya kuchukia. Na hii chuki nitaiongea ni uadui. Unakaribisha uadui ndani yako wewe peke na mtu fulani. Labda hajawahi kukukosea, lakini unasikia unamchukia tu. Hajafanya vya mubaya juu ya maisha yako. Unajisikia hakuwake roho yako. Unajisikia kumtosha mumoyo wako, mu maisha yako, nasikia tu namchukia. Na pale iko kama vile kinyume na upendo. Yesu akasema nini? Amri ametuachia ni upendo. Tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Na upendo wako sio upendo wa ubaguzi ama wa upendeleo. Unampenda huyu, huyu haumpendi. Pendo wako sio upendo wa kijamaa. Hamna. Pendo wako sio upendo wa ukabila. Sababu mtu wa Mungu ambaye ameokoka hana kabila, hana jamaa, anapenda watu wote kama vile anavyojipenda. Sasa kama utakuwa kanisani uko mjamaa, umejaa roho ya kuchukia na chukia, parapande kilia, hauende fasi. Haleluya. Hata uliomba sana, ulihubiri sana, labda unatoa unabii na timilika. Tuko pamoja. Unalota ndoto na inatimilika. Unatoa sadaka sana, unalamkia sana, Unaimba mpaka watu wanaokoka. Kama roho yako muko chuki, utajua mbingu hauingii, mbingu haufiki, sababu chuki ni kuingiza wadui. Unasikia tu haupendaki yule mtu, na wakati mwingine wanaweza kuuliza alikufanya kani, wala hauna jibu ambao utapata. Utasema tu mimi simpendake tu, mimi simsikiake tu. Akisema nasikia vibaya, nikimuona mhuduma nasikia vibaya, nikimuona munjia nasikia vibaya, nikimuona kwa nafanya hivi sipendaki. Sasa na maandiko yakasema nini? Watu kama na hao ni uauaji, iko kama vile muuaji. Maandiko yakasema nini? Usiwe na deni na mtu isipokuwa upendo. Na kuna kenye utachukilia mtu juu, kama utamchukia iko wenjoli muumba. Kama utamchukia hautamtosha mdunia kabla Mungu hajamtosha. Kama utamchukia hata umupakale mavi Mungu ataipanguza. Hata umushushe Mungu atamuinua. Kwanza watu wanaochukia wengine mara mingi hawaendeleake kimaisha. Unakutaka maisha yako unarudia tu nyuma kila leo. Na wale ambao wamechukia njoo Mungu naye iko nasema endelea. Mungu iko nasema yako hii. Mungu iko namuweka nafasi inayofaa. Haleluya. Sababu Mungu amegundua ndani yake hana chuki na mtu. Sasa kama leo Mungu angetaka bariki watu hapa, je, uko tayari kubarikiwa? Hakuna mtu unabeba moyo. Hakuna mtu ishakasikia kumchukia. Hakuna mtu ishakasikia hawezi ingia hata moyo yako tena. Ushaka kuazika na ukakuazika. Kama baba akisema kutendee mema, ile mema iko na nafasi. Unajua kuna watu wameokoka hata wamchukie, hata wamfanyie mabaya, yeye anakuwa tu kimya. Hana muda kusema, hana muda ya kwenda kukurudishia mabaya, iko tu. Na watu wa namna hiyo usicheze nao. Ni watu Mungu analipishia kisasi yeye peke. Ukijitia kuyeye utajikuta utaanguka. Sababu kuna watu wako hapa hawakwake tena na muda wa kujifasiri. Umuchukie, umupende, iko tu. Sasa wakati Mungu anaanza pigana vita, Joa anasema nini? Vita iko yetu. Acha nipigane vita. Nipiganie mtoto wangu. Wewe unaambia Mungu nipiganie vita. Unitetee Baba. Ufuatane na wanaonichukia wao wajue. Sasa kama atakuwa ndugu yako kanisani, atakuwa ndugu yako mjamaa, atakuwa ndugu yako mnacheka naye, wewe haujui. Mnakula pamoja haujui. Sasa Mungu ataachilia fimbo yake, haitamgusa. Sasa kuna wakati mwingine watu wako wanapitia magumu juu ya roho zao mbaya. Iko na roho ya kuchukia mtu mwenye Mungu anapenda. Iko na roho ya kuchukia mtu ambaye Mungu aliumba kwa mfano wake. Sasa wakati unamchukia bure, Mungu hata kukubalia. Naye atasimama yeye peke atetee ule mwenye unachukia. Unapenda azame, Mungu anampandisha kesho. Unapenda we si kitu, kesho nakuta na heshima. Unawaza atakufa, kesho nakuta yuko mzima. Unawaza hata fanyikiwa, kesho nakuta na gari. Unawaza hata barikiwa, kesho ana nyumba. Sababu anayefanya kazi ni Mungu peke yake. Njoo kwa maana ugeukie mwenzako, si haina lazima uchukie mtu yeyote. Haleluya. Umwambie acha bakuchukie, lakini usichukia. Niambilie hata watu wawili hivyo. Mushike mkono. Mushike mkono. Mwambie hakuna mwenye unachukia. Uliza, hakuna mwenye unachukia. Sasa mwambie ujumbe ya leo inakwambia nini? Utaendelea kuchukia ama utabadilika? Ile chuki imezuia jibu ya maombi. Ile chuki imezuia jibu ya mahitaji. Oh.
Hata alikufanyia mubaya, achia ye Mungu. Alikuwa rafiki yako sana, akakukwaza na mpaka roho ilishaka kufa. Nakwambia usimchukie tena, sikwambie murudishe burafiki. Hapana, haujui vitu maana enda. Roho yako iwe huru bila kumchukia, lakini msibanane tena. Juu haujui vitajitokeza pale mbele itakuwa nini. Na kuna ingine Mungu ufanye mwenyewe akutenge naye. Wewe haukujua kwa nini alienda, kumbe Mungu aliona roho yake mbaya, ilibidi akutenge naye. Sasa wewe roho yako vute mabaya, lakini usiambatane tena naye. Wakati unachukia mtu, hata uombe utapata nini? Heri mtu akuchukie, wewe usimchukie. Heri akudharau, wewe usimdharau. Akupange majina mabaya, lakini wewe uko kimya. Juu mtetezi wako iko pale, atakaye kutetea na akisimama kwanza kukutetea, ho, walioinuka kwako watashuka. Enda na neno ingine,
Ugomvi,
ugomvi ama kutokupatana. Haleluya. Ama kutokuelewana. Ugomvi. Shetani ametupa tunda lake mu makanisa, mu majamaa ya kutokuelewana. Iko mu makundi ndani ya kanisa. Takuta mwimbaji na mwenzake habaelewana. Ndani ya kwaya kama mama haelewani na dada, haelewani na kaka, kaka haelewani na baba, haelewani na mama. Unakuta mjamaa ndoa hazielewani. Mjamaa hakuna kuelewana. Hata mtoto na yule ambao walizaliwa tumbo moja habasikilizana. Watu wanashiriki kanisa moja, hakuna upatanisho. Wanaingia selile moja, hawapatanake. Wanaomba pamoja, hawapatanake. Wanafanya huduma wa shemasi, hakuna patano. Hata kama tungefunga tuombe, hakuna baraka za Mungu zitatua pale. Mahali hakuna amani, hakuna Mungu. Mahali hakuna umoja, hakuna neema. Mahali hakuna upatanisho, hakuna utukufu wa Mungu. Sasa utaelewa kazi hiyo ya kutokupatana, ya ugomvi, ya kutokuelewana, anaileta ni shetani. Na kama una ile roho, kama uko na ile roho ya kutokupatana na mwingine, uikimbize. Ukiona katika nyumba yako hamupatanake, ingia kwa magoti, uanze kemea huyo pepo. Kuna wakati mwingine watu huiona kawaida, lakini utaelewa leo ama utaelewa leo kama ni shetani anetuma huyo pepo. Mungu atusaidie. Sababu shetani hapendi mahali amani iko. Kama amani haiko pale itakuwa ni ugomvi. Mahali umoja haiko pale itakuwa ni fujo. Na kuna wakati mwingine unakutaka mtu anaongea kisa anataka, sababu pepo amemuingia ya kukwaza, pepo amemuingia ya kukosesha mwingine amani. Na hapo kama kanisa la Mungu litakuwa mahali ya kutokuelewana, maendeleo ya ile kanisa kuna. Kama jamaa itakuwa na hali ya kutokuelewana, baraka mwa ile jamaa kuna. Kama baba na mama ni fujo, hata wakati mwingine utakuta mafanikio haiko mwa ile nyumba. Watoto wapatane, utakuta kuna mwaneza nyangula mwingine, wote watakuwa wako kimo moja. Sasa wanasema nini? Shetani hutupa pepo ama tunda ama tabia ya kutokuelewana, hali ya kutokupatana, mtu na mwenzake abapatanake, lakini kanisa moja, huduma moja. Na wakati mwingine neneza nikaulize, mukafia nini? Sipendake ula seme mie ula nanikwazaka, Hata na kuna yule anaweza sema sipendake Mama Rosina simame pale afundishe. Na kuna yule atamuuliza akafanya ni simupendake tu, sewelewelanake naye. Atuelewanake na Mama Rosina. Sasa tukafia nini? Ni deni, ni nyumba, ni kitu gani? Sipendake nikale pembeni ya ule mkanisa. Juu ya nini? Hatupatanake na. Kama mupatanake mwende kwa mzazi atawapatanisha. Sababu kama watoto hawapatane, mujamaa wanaendaka kwa mzazi. Kanisani wanaenda na mchungaji. Kama ni mjamaa baba na mama bapatane, mwende kwa mchungaji wenu. Usiseme utamchokesha, njoo kazi Mungu alimupa ya kuangalia roho za watu, maisha ya watu. Sababu kuna mwingine kwa hapa anagombana mu nyumba lakini hajafika kubiro. Ambie mchungaji kila siku tunagombana. Lakini tunataka na sisi tupate shauri. Labda tunagombana pasipo kujua kenye kinatuma tunagombana. Na wakati unafika mtapata mashauri. Na maombi naingia. Sasa maombi naingia, kesho utakuta amani inaingia. Wewe ulijitumainia unaweza maliza ile, kumbe hautaimaliza. Juu kuna mengine mtu mwenyewe hamalize. Kuna mengine inabidi upate nini? Wa kukusaidia. Upate wa kukuelewesha. Mimi sijue kama tuko pamoja. Tunaenda pamoja. Unaweza pepea Yesu. Haleluya. Habari za kutokuelewana, tunda ya shetani. Wakati kama tabia hiyo inaingia pale, nguvu za Mungu zitaisha. Sababu itakuwa ni fujo, itakuwa ni kutukanana, itakuwa ni matusi, itakuwa ni kusema mubaya. Kila ambaye alifika hapa leo, hata netufuata kwenye mtandao, akikuta kuna mtu hawapatanake na hawaelewanake naye, ajikaze leo baelewane. Sababu tuna lazima tufukuze tabia za shetani, za Mungu ziingie. Na wakati za Mungu zinaingia, kila kitu kitafunguka. Na pale tutaonekana kubarikiwa mbinguni na kubarikiwa duniani. Lakini wakati utakuwa umeishi mfujo, hakuna amani. Hata uombe maombi aende fasi. Na kuna balamu maisha mtu akoseshe mwingine amani. Maisha ya kukosa amani inapeleka mtu mpaka jehanamu. Haleluya. Na ndio kwa maana hii jioni Mungu atupe neema ya kupata amani katika maisha yetu. Kama ni kanisani amani kae, kama ni nyumbani amani kae. Na mkigundua juma hii mnakuwa bien, juma ingine fujo, mwezi umuko bien, miezi mbili fujo, siku mbili muko mzuri, juma moja matatizo. Usione jambo lile kawaida. Utaelewa shetani ameona neema iko juu yetu. Njo anaanza leta hiyo vikwazo, awapiganishe kusudi msiishi baraka zenu. Na kama mna macho ya kuona mbali, mtamkaribisha sana. Wakaribi anaingia ndani ya nyumba, mtakia kutana. Kama mlikuwa nafanya juma moja amupatane, itageuka na kuwa juma mbili. Kesho inageuka juma tatu, kesho inakuwa mwezi, kesho nakuta mwaka. Pale pale divorce inaingia. Kwa nini hamkuona mbali? Na ndio kwa maana nataka niambie mtu amekuwa hapa, hii tunda ni tunda mbaya sana ya kutokuelewana. Hata inaweza leta magonjwa mu maisha mtu, hata inaweza leta umaskini mu maisha mtu, hata inaweza leta kifo mu maisha mtu. Na ndio kwa maana siku ya leo Mungu atupe neema tuikimbize. Kuna vingine ukiona vinaanza wewe unakaa kimya. Kuna vingine ukiona vinaanza kuya wewe mwenyewe unaanza vikeme. Haleluya. Kama ni fujo itakuya kumdogo wako, wewe jifunike ulale ama uende nje. Sote hudio utakuta amefanya nini? Ametulia. Bwana tukaribie. Bwana tukubali. Tunda la kufuata
Uwivu,
wivu. Wivu. Shetani ana matunda yake ambayo wivu iko ndani. Wivu Ni kusikia kutamani kitu ama baraka ama neema ambayo hauna, Mungu ameiweka kwa mtu mwingine. Bwana tusaidie. Haleluya. Kuonea wivu ya mafanikio ya mtu mwingine. Unasikia roho yako uko nasema ingekuwa mie njoo nilipata kile, ingekuwa mie njoo niko na ile maisha. Huyu alifanya nini? Mbona kwanza ni waovyo? Mbona kwanza ni wa hivi? Mbona kwanza anakuwaka hivi? Aetu njoo iko hivi, aetu njoo alipata hivi. Sasa wivu kama hiyo ni wivu mubaya. Mimi sijui kama tuko naelewana. Haleluya. Ni wivu mubaya. Mu maisha ya mtu, Mkristo anapaswa piganisha afurahie baraka ambayo Mungu ameleta juu ya ndugu yake. Mkristo anapaswa furahia kuendelea kwa mwingine. Mkristo anapaswa furahia kuinuliwa kwa mwingine. Mkristo anapaswa furahia mafanikio ambayo iko juu ya maisha ya mtu mwingine, iwe kimwili, iwe kiroho. Kama umeokoka, wakati mwingine anaenda pale mbele, furahi. Mwingine Mungu anamfanyikisha, sema asante Baba, sababu Mungu aliyemkumbuka ni Mungu naye kwa muda wako na wewe atakukumbuka. Hamuna sababu uanze kuonea wivu ya baraka mwingine, hamna. Kama Mungu amefanyikisha mtu na wewe yako anakuya, sababu tuko kwenye mstari. Huyu leo, mwingine kesho, mwingine juma kesho, mwingine mwaka kesho. Wala hamuna vya kujiuliza uliza alifanya nini. Elewa kama tuko hapa kwa Yesu ni jibu. Tunaingia kwa saa moja, tunaingia kwa siku moja, tunaomba kwa saa moja, tunaimba kwa saa moja, kama ni kusifu kwa saa moja, na Mungu hufanya kadiri anavyotaka. Kama atakuwa alikumbuka fulani leo, hamuna vya kusema mbona mimi naomba sana kushinda fulani, hamna. Mbona mimi niko hivi kushinda fulani, hamna. Elewa aliyefanya kazi ni Mungu. Kama Mungu amekumbuka huyu, utajua sana toka naona jogea kwenye mstari. So najogea kwenye mstari. Kama kuna mwenyeko mbele yako, Mungu akimfanyikisha sana toka unajogea tena mpaka utafika pale mbele na wewe neema yako inafika. Njoo kwa maana furahia baraka za mwingine, wala pana kuzisikilia wivu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu wetu gawa kadiri anavyotaka. Zaidi nampenda Mungu wa Yesu ni jibu. Anafanyaka vyenye anataka. Mimi nasemaka ingekuwa mimi njo nagawaka, hakuna mwanaweza fanya hapa dakika mbili, sababu mimi napendaka watu wakwe mzuri. Lakini sasa kuomba ni kwangu, kutenda ni Mungu. Kutenda ni Mungu. Na katika hii kutenda, fanya angalisho. Ukishikuta umekuwa na neno na madhabahu hii, hata tuombe chako hakuna. Ukikuta mimi siku wake tena roho yako, hata nife vipindi, Mungu hawezi kukujibu. Nyomba njoo mambo ya kiroho. Unaweza sema utakuya pamoja na mimi ndaomba sasa. Hata mnyumba mtoto hawezi kuwa sa mzazi. Hakuna siku masikio tatambuka nini? Kichwa burefu. Sasa kama utakuwa hapa kwa nia mbili, hata unafanya huduma hapa, wakati mwingine tunaweza fanya maombi ya siku 7, takuta wewe hakuna kitu kinafanyikiwa. Labda kuna mwingine mwili iko, roho iko, akili iko, Mungu anamfanyia. Wewe utakia ongea ni kama waombaji hawaombe yake tena wengine. Ni kama mama Rosina anakuwa mupende na upendeleo mu maombi. Siwezi pendelea. Haleluya. Na zaidi kuna wengine unaweza kuta Shida yake, furaha yake anaishirikisha wazazi wa kiroho. Mwingine anabania shida yake, ndaenda bachokesha, ndaenda bachokesha, nikikuwa nabaambia ndaenda bachokesha, ndaenda bachokesha. Sasa kazi gani nyingine tunafanya hapa ya wapi? Nauliza, ya wapi tunafanya? Si kazi ni tunatumika ni juu yenu. Si Mungu ametupa kazi ni juu yenu. Sasa wakati mna matatizo na ibania, na mimi nabania ya huyu mwenye alinipa, wa wapi utajibiwa kwanza? Watu wako wengi, watu hawako wengi mbele za Mungu. Mungu iko na watu wengi kushinda sisi venye tuko hapa. Kama anataka jibia, haangalie buwingi, anajibiaka kulingana kisa anataka. Bwana tusaidie. Mungu atusaidie. Mimi sijue kama tuko naelewana. Na ndio kwa maana pastor apashe sikia wivu ya Wakristo Mungu amemupa. Akisikia ni kama mlozi. Sababu pastor ni mtu anapenda kila siku watoto wake wawe na raha, wawe na amani, wawe na makazi, wawe na afya njema, wawe na manyumba, wazale watoto, wafanye mandoa. Pale anasema nina Mungu. Lakini wakati wote wako sawa sawa visheta, anapasha kuwa na uchungu. Anapasha kuwa na uchungu. Sasa tuko mtunda la wivu. Mtu wajibu hapasha kuwa na wivu ya maisha ya mtu yote. Mwenyewe utaelewa Mungu aliyefanyikisha ule ni Mungu ninaomba. Kama Mungu amemkumbuka kupitia maombi ya wazazi wetu, na mimi atanikumbuka. Juu wazazi wetu hawana upendeleo, wako wanatuombea. Vile vile amejibiliwa, na mimi nitajibiliwa mwezi wa 5, na mimi nitajibiliwa mwezi wa 7, na mimi nitajibiliwa mwaka kesho. Sababu nini? Tunangoja mapenzi ya Mungu ifanyike kwetu. Hata mtu mjamaa yako usimsikilie wivu. Ni neema kwanza jamii pate mtu. Haleluya. Na munyumba watu abashe kuwa sawa. Hapana. Awe mwanamke awe mwanaume. Kama neema ya Mungu ilifika, usiseme bangepasha bipatia mwanaume au bangepasha bipatia mwanamke. Mungu aliona kama ule njoo anafaa. Haleluya. Na wakati mwingine mkikuta mjamaa, nyi wote mko sawa sawa. Hakuna wa kunyangula mwingine. Kamata maombi ya deliverance. Amen. Vile vile mkanisa Mungu alete watu na mjamaa za kimwili ni vile. Mungu ainue mtu. Kuna mtu anaweza gonjwa anaingia kwenye hospitali. Sana ingia kwenye hospitali. Hata faktira $30 inaweza shindikana kusudi atoke. Lakini kama yuko na mtu mjama itakuwaje? Yule mtu atafika na analipa. Sasa kama utasikilia ndugu yako wivu, mambo itakuwa namna gani? Mambo itaenda je? Mimi sijue kama tuko pamoja. Ambia mwenzako jihadhari na wivu. Furahia baraka za mwenzako. Tosheka jinsi ulivyo. Mungu aliyemupa na wewe atakupa. Kama muda wako haijafika, itafika. Hata kikarama. Mungu akiinua mtu kihuduma, hapana kumpiga vita. Mungu akiinua mtu kikarama, furahi. Sababu utakula na wewe matunda ile karama. Na ndio kwa maana kanisa letu iwe wivu ya kiroho, iwe ya kimwili, haipashe kuwa. Kuna wivu ingine ya mzuri, haiko ya mbaya. Na hii wivu nitailinganisha juu ya habari za Daudi na Goliath. Niko nasikia sana neno hailifiki. Liko linafika. Daudi na Goliath. Daudi mtu bure sana. Anachunga kondoo za baba yake. Israeli iko kwenye vita. Bakubwa yake nao wako kati ya majeshi la Israeli vita. Baba yake anamupa chakula awapeleke na angalie wanaendelea je. Biblia inasema nini? Akafika mahali kituo Kia maskari wa Israeli walikuwa. Na wakati anafika, sababu Goliath alionekana kila siku asubuhi, kila siku jioni, mara mbili kwa siku, akijionesha mbele za Israeli na kuwaambia, mchague mtu ambaye tutapigana naye. Sisi tukiwashinda ama nikiwashinda, ninyi mtakuwa watumwa wetu, na nyinyi mkitushinda tutakuwa watumwa wenu. Sasa Israeli inaangalia Goliath pamoja na mfalme Sauli, wote wanaanguka chini, wanajificha. Sasa Goliath anajitokeza wakati Daudi amekuwa pale. Goliath anaanza kutukana Israeli, anaanza kuongea maneno yake ovyo. Daudi iko nasikiliza. Baadaye anaona Israeli yote naanguka. Daudi akasikia wivu. Kwa nini mpagani apate kutukana watu wa Mungu? Kwa nini mpagani azarau Mungu na jeshi lake? Sababu ndio wivu Mungu ametaka. Usikie wivu ya mapenzi ya Mungu. Usikilie Mungu wivu. Wakati kitu akiendeke usikie kama uingie wewe mwenyewe ipiganisha kusudi kwa mzuri. Njoo wivu Mungu anatarajia ionekane kwa watu wake. Kwaya iendelee, uingie upiganishe mpaka kwaya isimame. Haleluya. Kanisa liendelee, upiganishe mpaka kanisa isimame. Haiko wenjo taikritike, amna. Kama ni ujenzi useme mimi ndapiganisha tu mpaka nijenge Mungu, jina la Bwana lipate kutukuka kwa kanisa letu. Mwenzako maisha yaendeke, unapiganisha simame. Haiko tena njoo malize haiko nakyo. Bwana tusaidie. Basi Daudi akasikia wivu, kwa nini mpagani asimame kudharau Mungu na kudharau taifa la Mungu? Mimi nitamgonga mpaka wawe watumwa. Njoo wivu Mungu ana lazima nao. Msikilie Mungu wivu kwa kusaidia kazi yake. Usikie wivu ya maisha wengine kwa kuisaidia. Hapana tena wewe njoo izarau. Hapana tena wewe njoo onekane wakati wengine wanamalizika na una nguvu za kuwasaidia. Haleluya. Kama ni nchi ya Kongo nasema na mimi ndakuwa kumaombi mpaka Mungu asaidie kwa kiti ya urais itokane na yule anayemuogopa. Haleluya. Pale utakuwa mkongomani unasikia wivu ya nchi yako, wala sio wivu ya mbaya. Mungu atusaidie. Haleluya. Njoo pale unakuta mtoto wa masomo sana, na mwenzake anatoka wa kwanza mpaka anasema huyu alifanya nini, na mimi nitajifunza mpaka tu nitoke wa kwanza. Hana wivu ya mbaya. Haleluya. Nitapiganisha mpaka na mimi nikuwe Sauli, nitoke wa kwanza, kwanza nimshinde. Bwana tusaidie. Neno la Mungu linasema nini? Hapo Daudi akasema nitamgonga Goliath. Mimi nitamgonga Goliath. Wakamchukua Daudi wakampeleka kwa mfalme Sauli. Walipomfikisha pale, wakaambia Sauli, huyu kijana amesema anaweza akapigane na Goliath Mfilistini. Mfalme anasema nini? Haiwezekani. Wewe ni mtoto mdogo, lakini huyu Mfilistini yeye amezoea vita tangu utoto. Na ukiangalia hata urefu wake, ukiangalia hata maumbile yake, wewe huwezi ukamweze, yuko mtoto, kwa kijana tu kidogo. Sikia, Daudi hakujali kinywa cha mfalme, sababu kuna msukumo iko naye, kuna kitu iko anatafuta. Kama vile na wewe una wivu ya maisha wengine, acha bili leo wewe na wivu ya maisha yako. Mwambie Mungu, kwa nini niko hivi? Kwa nini maisha yangu haikamate? Kwa nini maisha yangu haiendelee? Naomba, naombewa maisha yako pale pale. Kama ni wachawi ndio wameifunga na nguvu kushinda wachawi. Kama ni mizimu ya kijamaa, saba alianza kabla nilikuwa siazaliwa. Ndio kwa maana nakataa kutawaliwa na mapepo za kijamaa. Kama ni mwanadamu ameniiba nyota yangu, umejua kwenye anaificha, juu na kafasi yote. Na mimi nakataa sasa kutawaliwa na wachawi, nakataa kutawaliwa na mapepo. Wakati mwingine nasemaka kufunguliwa ni decision. Haleluya.
Kuokoka ni decision. Haleluya. Kumtumikia Mungu ni decision. Haleluya. Kuendelea ni decision. Kama ukisema tangu leo pepo zinazonisumbua ziende na hazitakuyaka tena, kweli utaona kenye Mungu atafanya. Haleluya. Haleluya. Na mtu wa namna hiyo haangalie watu wengine, anajiona yeye mwenyewe na Mungu. Fulani akuwa ameendelea, haendelee, hajue hivyo. Anajua kama naye ana lazima aendelee. Bwana tusaidie. Daudi akamwambia mfalme Sauli, na kabla hata kufika pale, wakati walianza kumshambulia pale vitani pamoja na ndugu zake wanamshambulia, aliwaambia nini? Mtu yeyote moyo wake asizimie juu yangu. Haleluya. Mtu yeyote asihangaike juu ya maisha yangu. Kenye niko ndani ninakijua. Kenye niko natafuta ninakijua. Haiwezekani Mungu wetu afezeheke na mimi niko hapa pale kusudi anipitie utukufu ipate kumhuduria. Haiwezekani. Acha usikie wivu ya maendeleo ya kazi ya Mungu, wivu ya maendeleo ya maisha yako, wivu ya maendeleo ya jamaa yako. Wakati mwingine unasema kwa nini jamaa zingine zina neema ya baraka, sisi hakuna kitu. Nachukua maombi ya siku mbili mpaka na mimi Mungu afanye kitu. Mungu hata kuachilia, anapoona hiyo atafanya kitu kwako. Oh, haleluya. Pigia Bwana makofi kubwa. Piga makofi kubwa sana. Makofi kubwa sana. Oh, haleluya. Basi Daudi alipofika kwa mfalme, mfalme ashamwambia hivyo. Kasema, akamwambia mfalme, Goliati nitamgonga, sababu mimi nilikuwa mchunga kondoo. Siku moja niko nachunga kondoo za baba yangu, simba alikuja kuchukua kondoo, nilimrukia, kamtosha kwa kinu, kapasua simba kwa vipande viwili. Dubu alikuja naye nilimumaliza. Mfalme, Mungu aliyeniokoa kwa kinywa cha simba akaniokoa kwa kinywa cha dubu, ni Mungu ambaye ataniokoa na huyu Mfilistini. Bila shaka nitamgonga. Ndio wivu Bwana na haja nao ya maendeleo. Pana wivu ya maisha wengine, wivu ya kazi ya Mungu iendelee, kazi ya Mungu ifunguliwe, maisha yako ifunguliwe, maisha ya jamaa yako ifunguliwe, maisha ya mwenzako yaendelee. Bwana tusaidie. Hata mtu wa Mungu akiwa na wivu hawezi ombea, hawezi. Mimi naenda kanaambia Mungu asante, wala sijita siku wake na wivu ya maisha mtu, iwe kimwili iwe kiroho, siku wake na wivu. Najisikia kama mtu akiendelea kiroho, nasikia kasifa zimrudilie Mungu. Mtu akiendelea kimwili, mimi nasema kumbe na sisi tungali na Mungu mwenye kona tusikia, mwenye aliponya mtu, mwenye alifungua mtu, mwenye alimwepusha na mauti, mwenye alimpa ndoa, mwenye alimpa kazi, mwenye alimuinua. Pale ninajisikia fiera kusema kumbe tuna Mungu mzima ambaye atafanya kazi. Amen. Mara tatu. Hiyo ni wivu nzuri, hapana wivu mbaya. Soma ya mwisho, tutaendelea siku zingine.
Hasira.
Hasira, tunda la kufuata ni hasira. Haleluya, haleluya. Hasira inachochea kwenye matendo au maneno makali. Hasira ni baba yake na ukali. Hasira, mimi nitasema baba yake ama mkubwa yake na ukali. Na yoyote ni tabia ya shetani. Utaniuliza kuna ukali na kuna hasira. Ndiyo, kuna ukali pia kuna hasira. Ukali iko chini, hasira iko juu. Mimi naweza muita mkubwa wa Ukali ama mzazi. Na mtu wa hasira kwa mtu mubaya sana kushinda mtu mkali. Mtu wa hasira ni mtu mubaya sana kushinda mtu mkali. Mtu wa hasira ni mtu wa decision ya haraka kushinda mkali. Mtu anaweza kuwa asemake semake, lakini ni mkali sana. Na huyu mkali sana ndio mwenye hasira. Na mtu mwenye asemake semake ni mtu ambaye ana hasira mbaya tena sana tena sana. Sura na kuonesha ni mpole. Chokoza. Naongea nini? Chokoza. Utamjua gisi anakuwaka. Utamjua gisi anakuwa. Na Kenya alifichaka muroho atakwambia. Na kama kwambie kwanza wa hasira wasemake sana. Takwambia neno moya, mbili, tatu. Na zile neno nasikia sasa vile bakunyole tu nyele bishie tu pale. Ama uvule mavazi bishie pale. Si wako humu? Mimi nasemako mwe mkali. Zambi zote ni mbaya lakini mwe mkali. Sababu mkali iko je? Ukimchokoza sai, kwanza yeye akiona neno yenye hapendi. Akiona neno ango hata ngoya to mwambie, hata ngoya umuonyo feni, yeye hangoye. Akiona tu kenye hapendi, anapapayuka pale na angleka anaijuaka anaisema, na masha anasema, na lingala anasema, na francais anasema, anapapayuka, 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 anapapayuka. Mwisho ananyamaza. Sana nyamaza. Na yeye vinafanya nini? Vinaishia pale. Na unaweza ona hata kuchekea, unaweza ona hata nakupa kitu, unaweza ona hata nakwambia hivi. Bilishaisha zamani. Uko unamtafuta mo vile alisema habijue. Kabla hajabisema nasikia sana atakufa. Roho inavimba, kichwa yote naluma, mpaka anaanza tafuta ule mtu mpaka tu bamalizane. Njoo mkali ule. Lakini Biblia nayo inamshuhudia hataenda mbinguni. Asipobadilika haende mbinguni. Ule anasema kabla hajasema iko nasikia saa vile omwa tafutane tu na ule mtu bamalizane tu. Ona sasa baba yake wa asili. Oh, anaweza chukia na hutajua. Hatajua. Roho inavimba. Inavimba. Inavimba, sena vimba mwili nayo inafanya nini? Sura nayo. Na nezo unatokea nje anasimama nenda la. Unaweza kuwa uko pale unaikala, yeye iko pale, labda uko na telefone na uko na telefone, shunjo kisibishaku. Kila mtu na yake. Magharibi abikuwe vile. Kila mtu na yake. Sasa juu ya analumilia moro ishavimba sana. Sana kuangalia utakuwa nasikia. Mwingine sasa wa ajabu ase. So naangalia mtu unajiuliza nilifomu tu nini banduku. Au anakugeukia na kuangalia. Ase Roho inafanya nini? Inavimba, iko na ngoya kisiki ni kwala. Mubebane sasa. Wakati mwingine anaweza kuwa tuko pale na kuangalia usiseme. Siwe kama mnasikia. Ase.
Unafungula macho na muangalia anabeyule. We mwenyewe unajiuliza huyu mtu nilimfanya nini? Sumu sumu amumalizane aende lala. Tasikia anageukia huku, anageukia huku, anageukia huku, anageukia huku. Anatoka anapiga mlango, pu! Anarudia anaita mtoto na sauti moya ya makali. Kama sasa anaona na wao msemesha, anatoa yule mtoto kofi, pa! Iko natafuta kisiki ni kwali. Angalia gisi utamugusa. Aha. Bale abaseme sana. Neno kidogo tu, lakini angalia ile neno. Iko mwata 100. 100. Na hii hasira ni kitu kibaya sana. Njoo hasira ya shetani iko nasikilia wa Kristo, anawatia kwa mateso, anawatia kwa magumu. Wakati watasikia vitu vinakolea, banasema hapana, mwe nirudilie muzambi tu. Tangu niko Mungu siaonaka kitu. Sababu shetani wakati uliokoka alisikia anaumizwa. Sasa iko na ile hali ya hasira na anaimwanga mwa Kristo. Mwa Kristo awe muombaji, awe mwimbaji, awe shemasi, awe sijue nabii, awe sijue nani Mkristo, awe kama ni pastor. Unakuta shetani anabana kanisa kwa njia ya hasira. Na watu wa hasira hawaonyekaki. Ukimwambia kosa yake anawekea muho muho, na anaweza kukupita hako hata kupa jambo. Jua alishakafanya nini, anasema nini, nishaka kusiriki. Maandiko yakasema nini? Tunaweza sirika, lakini kienea jioni jua senaenda, hasira nayo inafanya nini? Inaenda. Lakini wangapi hapa wakati wanasirika wanaweza fanya na juma moja nyumba moja hawawezi salimiana. Hata kuna wengine wanasirikiana na mwezi mmoja taisha watu wako napishana mnyumba. Na ule mtu nakuta anakimbilia kanisani, anakiaomba, nani atakusikia? Anakia lia mbele za Mungu, nani atakujibia? Bwana tusaidie. Haleluya. Hasira ni kitu kibaya sana. Kama una ile roho ya hasira, siku ya leo ikimbize. Na ukibakiana utajua umebeba tunda la shetani kuliko kubeba tunda la Mungu. Na hao watu wa hasira wanakuwa na decision. Akijideside kujiua anaweza jiua. Akijideside kufunga vitu atomubembeleze ataenda. Ataenda. Lakini mwisho wanajutaka. Bakisha mwanga maji, mwisho wanajiuliza nani aliniambia. Salisha pola njoo anaanza ona vyenye nilifanya ni vya mbaya. Mungu.